Dawa hizi hapa. Fanya umpeleke hospitali akafanyie operation. La sivyo utampoteza.
Nafahamu. Asante sana. Na vipi kuhusu bei yake?
Ah, usijali. Nakudai 280,000. Kuhusu hiyo, pelekee tu akatumie mgonjwa.
Endelea kuwa na huo huo moyo. Sina cha kukulipa. Ni Mungu peke yake ndo anaweza kukulipa hiki ambacho unanitendea leo. Acha nimpelekee dawa mke wangu.
Usijali. Karibu tena.
Nilikuweka ndani ya moyo
Mimi muuza, mimi muuza, pesa ikakupoteza. Mimi muuza, barua za madeni mezani na simu.
Mimi natoka sasa hivi naelekea hapo kwa Alidi kumuona.
Sawa, usichelewe kurudi, nitawahi kupika. Nataka kufuata tembele langu hapo bondeni.
Ah, sawa, nitafanya haraka basi.
Na simu inaita bila pumzi, watu wanacheka kama mchezo, hawajui nilivyopotea. Ninakumbuka usiku wa mvua, ulinishika mkono pole pole.
Alidi, ni aje?
Safi ndugu yangu, kwema.
Umepunguza mwendo. Unavyoona hizi miguu nilikuwa nakuja huko nyumbani kwako.
Vipi, kuna shida?
Ah, shida wapi? Nimekuja pale ofisini sijakukuta, nimemkuta dogo moja hivi ndo amenipimia makopo. Sasa pesa akanipa kiasi, nyingine akaniambia wewe umeondoka na pesa. Kwa hiyo nimekaa nyumbani nikamwona, ah, ngole ngoja niende kwa Alidi pale. Kwa hiyo kuna kihela kimebaki, kama vipi niangalizie.
Ah, ya ni kweli kuna dogo nilimwacha kule asimamie kidogo, maana baba mwenye nyumba aliniita mara moja. Nilikuwa na maongezi naye. Ah, lakini baadaye si utakuja kule kupima?
Ah, pale ofisini mimi lazima nije, nitaenda wapi?
Basi fanya hivi, wewe fanya harakati zako, jaza jaza yale makopo, ili mradi ukija tena kupima upate angalau 20, 30.
Wewe unataka umlaze njaa Ngole. Shemeji yako atalala njaa leo jioni nakuja kuchukua hela. Bora ikae ndani kuliko kukaa kwako, tutakosana ndugu yangu. Swala hela si unajua?
Basi sawa, hamna neno. Wewe jioni njoo.
Ah bana. Wewe si unaenda hivi?
Eh.
Basi tuende tuachanie huko mbele.
Basi sawa.
Nilikuweka ndani ya moyo, wewe ukaniuza kimya kimya. Niliona tabasamu lako, lakini nyuma kulikuwa na kisu. Sasa kila siku ni mapambano, kazi ndogo, deni linanifuata, nafsi imechoka kubeba, na pesa zinavuta roho zangu. Uliniahidi kesho nzuri, mimi nikabaki na maumivu, ukachagua fedha kuliko mimi, nikabaki na vumbi.
Vipi, mbona uko hivyo?
Hakuna kitu. Black. Kwa hiyo ambavyo huwa unaniaga humu ndani unaenda kuokota makopo, huwa unaunganisha na mambo yako mengine?
Mambo mengine kama mambo gani labda?
Nilikuona umesimama na yule nesi pale. Mlikuwa mnafanya nini?
Ah, kumbe huyo nesi alikuwa ananionyesha tu jeraha mkononi, sijui ameungua, sijui amechomwa na nini.
We ni dokta? Yes, ndo nesi pale. Anakuonyesha wewe jeraha kama nani? Na ili iweje? Wewe siku hizi ni dokta?
Lakini mke wangu, mbona kuna ubaya wote?
Kuna kitu gani ambacho unanificha mimi?
Sasa mimi nikufiche nini? Dawa si huwa anafuata kwake?
Kwa hiyo kama unafuata dawa, kwa yani ukifuata dawa unaenda mnashikana mnavyotaka tena barabarani. Unaniona kama sina akili, si ndio?
Sasa mke wangu, mbona mimi hapo cha ajabu sijakiona? Yule nesi si ndio anakupatia dawa wewe?
Kwa hiyo kama nesi wangu, kwa sababu ananipa dawa, ndio mnakaa barabarani unamshikashika mikono, si ndio? Blaki, mimi sio mtoto mdogo. Alafu sio kwamba mimi ni za mwama sijielewi.
Kwa wewe unachofikiria hapo nini? Kwamba ni mwanamke wangu au? Nisikilize. Napotoka kazini mimi kiukweli sitaki makelele nyumbani. Yaani sihitaji kabisa. Hebu niache basi na wewe. Ah. Nipishe bana, mimi sitaki kelele. Ah.
Blaki. Kwa sababu wewe ni mwanaume na unaamua unachokitaka wewe. Unafanya unavyojisikia wewe, si ndio?
Nisikize Ngole. Mimi nilichokiongea ndicho hicho. Sasa wewe kama una ukweli wako, huo ukweli wako ishi nao baki nao. Afu unachotaka kufanya kifanye. Silete ujinga basi hapa. Ah.
Mimi Muzalai, mimi Muzalai, ulinivunja moyo. Mimi Muzalai, mimi Muzalai, mimi Muzalai, pesa ikakupoteza. Mimi Muzalai, barua za madeni.
We dada vipi?
Dada yako yupo?
Kwa nini?
Haya. Sawa. Hebu subiri kwanza, nitakupigia nipata mgeni. Haya. Na mke wa Black. Karibu. Hebu tupishane. Karibu tukae.
Wala sina haja. Nimekuja tu kukuuliza hapa kitu kimoja. Hivi wewe umeolewa?
Hapana.
Ndio maana haujui uchungu wa mume. Hujui mume anaumaje. Binti, achana na mume wangu. Yule ni mume wa mtu. Nimetoka naye mbali sana. Nampenda kuliko unavyofikiria. Kama unatumia zile dawa kwa ajili ya hongo, naomba acha. Sitaki kuona tena mkiwa pamoja. Sitaki kukuona tena ukiwa unamfuatilia. Halafu leo nimekuja kukupa onyo. Siku nyingine nikija hatutaongea kama hivi. Nadhani umenielewa.
Mke wa Black.
Mimi Muzalai, mimi Muzalai, ulinivunja moyo. Mimi Muzalai, mimi Muzalai, mimi Muzalai, pesa ikakupoteza. Mimi Muzalai, barua za madeni mezani na simu inaita bila pumzi. Watu wanacheka kama mchezo, hawajui nilivyopotea. Ninakumbuka usiku wa mvua, ulinishika mkono pole pole. Leo mikono yako ni mbali na maneno yako.
Karibu. Kiukweli sikutaka ukanyaga hapa kwangu.
Mi najua ni kwa sababu ya mke wangu, ndio maana niko hapa.
Hapana. Mke wako alichoongea kaongea kutoka moyoni. Kila mwanamke ni wajibu wake wa kutunza ndoa yake. Kwa hiyo naomba tutoke hapa kwangu.
Unajua mke wangu ni mwenye wivu sana na hasira pia. Nipo hapa kwa ajili ya kumwombea samahani. Msamehe.
Hapana, mimi sijakasirika. Najua mke wako ameongea, nimemwelewa sana. Black, naomba uondoke hapa kwangu.
Lakini ungenisikiliza kidogo tu. Nisikilize japo kidogo tu niongee na wewe.
Black, ondoka.
Nilikuweka ndani ya moyo, wewe ukaniuza kimya kimya. Niliona tabasamu lako, lakini nyuma kulikuwa na kisu. Sasa kila siku ni mapambano, kazi ndogo, deni linanifuata. Nafsi imechoka kubeba, na pesa zinavuta roho zangu. Uliniahidi kesho nzuri, mimi nikabaki na maumivu. Ukachagua fedha kuliko mimi, nikabaki na vumbi la upendo. Mimi muuza, mimi muuza, ulinivunja moyo. Mimi muuza, mimi muuza, mimi muuza, pesa ikakupoteza. Mimi muuza. Barua za madeni mezani, na simu inaita bila pumzi. Watu wanacheka kama mchezo, hawajui ni
Ngole mke wangu, hivi ulichokifanya wewe unaona uko sawa kabisa? Yaani upo sahihi. Yaani umetoka hapa unaenda kwa yule dada kule kumfokea. Kwa kipi? Dada wa watu yule anatupa dawa kwa ajili ya wewe kupona, hamna kingine.
Nilijua tu. Nilijua wewe utatoa miguu yako utamfuata, au yeye atakupigia simu atakwambia mimi nimemfuata. Kwa hiyo kakwambieje? Nimemfanyaje?
Hivi unajisikia unachokiongea? Yaani uko sawa kabisa kwenye akili? Kabisa. Hivi kumbe mwanamke wewe mpuzi?
Mpuzi?
Ndiyo wewe mpuzi. Kwa sababu Ngole ungetumia hekima na adabu, wewe ndio umemkosea yule dada, ungeenda kumuomba samahani.
Samahani? Samahani kwa kipi? Yaani mimi nikamwombe samahani kwa kitu gani? Kwa kusimama na mwanaume wangu na kushikana shikana naye mbele za watu? Au nikamwambia samahani dada kwa kumkaribia mwanaume wangu? Yaani nilichokifanya mimi nimeenda nimwambie sitaki ukaribu wako wewe na yeye. Kitu gani hapo mimi nimekosea?
Yaani Ngole, unajua kabisa kazi ninayoifanya. Naokota makopo. Wewe unaumwa ugonjwa gani? Ni shilingi ngapi kutibia? Dada watu wamejitolea pesa zake, anajitolea madawa yake. Alafu bado unaenda kumwakia. Na kuambia toka hapa, nenda kamuombe samahani.
Kwa hiyo unaniona mimi mpumbavu, si ndio? Yaani unaniona mimi mpumbavu kwa sababu nimeongea ukweli. Unaniona mimi mpumbavu kwa sababu nimekukataza kuwa karibu na mwanamke wako, si ndio? Unampenda sana yule mwanamke Black, si ndio? Unampenda sana yule mwanamke. Mimi ni mjinga kukaa hapa kuvumilia hiyo 200 300 unayopata kwa sababu ya kuokota makopo na kula mlenda, sijui vidagaa, sijui vitembele. Mimi ni mjinga. Yule ndo ana akili. Na mnaonesha hadharani kwamba mnapendana. Tena unamshikashika kwa mahaba yote. Kamuite aje akae hapa na wewe. Kamuite yule dada aje avumilie kula matembele na ugali usiokuwa hata na kitu chochote.
Sawa. Ni mwanamke wangu. Sawa.
Nakubali ulichokizungumza, nakubali ambacho wewe unahisi. Okay, sawa, ni mwanamke wangu mimi.
Mimi nilijua. Nilijua kwamba yule ni mwanamke wako Black. Yaani nililijua. Asante sana kwa kuniambia ukweli. Mimi naondoka. Mfuate yeye aje akae hapa.
Nilikuweka ndani ya moyo, wewe ukaniuza kimya kimya.
Ngole. Hivi ile jambo nataka lifikie huko kabisa? Yaani ndio maamuzi yako?
Unaniona mimi nachekesha hapa? Au mimi nina utani na wewe? Wewe unanichukuliaje wewe? Au kwa sababu nakuvumilia hizo shida zako? Mimi naondoka. Mwite yule aje akae na wewe. Si unampenda sana? Nenda kamfuate.
Wewe kuna kitu ulikuwa unatafuta. Yaani kuna kitu ambacho wewe ulikuwa unatafuta. Ulikuwa unatafuta chanzo cha kuondoka tu. Hakuna kingine.
Black, wewe ni malaya. Tena malaya unajificha kwenye kimvuli cha kuokota makopo.
Uliniahidi kesho nzuri, mimi nikabaki na maumivu. Ukachagua fedha